Habari za kutwa na karibu katika Habari Wikendi. Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa. Kwanza muktasari wa habari.
Kuwafundisha vijana wa Kitanzania ambao training ikishakuwa tayari waweze kuhudumia kazi za hapa na waifanye kazi hii Watanzania wenyewe.
Watanzania wapigiwa chapuo ajira za mradi wa Standard Gauge.
Siku yangu ikifika, naambia masheni twenzetu.
Rais wa Zanzibar agoma kuvunja katiba, asema hatang'ang'ania madarakani. Na shambulio la kujitoa mhanga la ua zaidi ya watu 90 nchini Afghanistan. Naam, karibu. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amemtaka mkurugenzi mkuu wa kampuni hodhi ya rasilimali za reli RAHCO kuhakikisha anawapeleka vijana wa Kitanzania katika mafunzo kabla ya treni ya umeme kukamilika ili iwe rahisi kuwaajiri katika nyanja mbalimbali ikiwemo uendeshaji wa treni hiyo pamoja na mafundi. Waziri Profesa Mbarawa amesema hayo wakati akikagua maeneo mbalimbali ya mradi huo wa reli ya kisasa ya Standard Gauge na kusisitiza kuwa hatarajii kuona kipaumbele cha ajira kinakuwa kwa watu wa nje na kuwaacha vijana wazawa. Upendo Michael anaarifu zaidi.
Kwa mujibu wa Waziri Profesa Makame Mbarawa, katika mradi huo wa ujenzi wa reli ya kisasa wapo wakandarasi kutoka katika kampuni mbili tofauti za nchi ya Uturuki na Ureno.
Maelekezo ambayo nataka nilitoe hapa hasa kwa RAHACO, watayarishe timu iko kwenye mkataba hii na yapi kuwafundisha vijana wa Kitanzania ambao training ikishakuwa tayari waweze kuhudumia kazi za hapa na waifanye kazi hii Watanzania wenyewe. Ukiangalia ilitakiwa sasa hivi wameshafika kazi yao ifanyike kwa 6% katika project yetu, mpango wetu ule, lakini wamefika, ilikuwa 6.8% lakini wamefika 5.86%. Kuna tofauti ya 1%, na hii imetokana na hali ya mvua, sababu kulikuwa na mvua, hiyo ndio imesababisha kidogo achelewe, lakini sasa amejipanga upya kuhakikisha kwamba wanaongeza watu, wanaongeza vifaa ili tuhakikishe kama tulivyopanga itapofika mwaka 2020 mwezi Juni reli hii wa Tanzania waweze kuitumia.
Katika hatua nyingine, Waziri Profesa Mbarawa ametoa hofu wale ambao maeneo yao yamepitiwa na mradi huo.
Evaluation tunafanya na nafikiri baada ya wiki mbili itakuwa imekamilika. Wale ambao wanastahili kutokana na sheria watalipwa fidia. Wanaostahili, narejea tena, kutokana na fidia tutawalipa. Serikali hii iko hapa, haitaki kumdhulumu mtu.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa ufundi wa kampuni hodhi ya rasilimali za reli RAHACO amefafanua namna ambavyo watatekeleza maagizo ya waziri.
Tumepokea maelekezo yake kama alivyosema kwa ajili ya kufanyia mafunzo. Tunao vijana kwenye shirika sasa hivi, lakini tutachukua na wengine whether kwenye vyuo vikuu au njia ambayo tutaona ni mwafaka kwa ajili ya kuwapeleka katika nchi mbalimbali kwenda kupata mafunzo.
Mradi wa reli ya kisasa Standard Gauge unatarajiwa kukamilika Juni ya mwaka 2020 huku ukigharimu shilingi trilioni 2.6. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein amewajibu wanaomtaka kuongeza muda wa kukaa madarakani, akisema hayuko tayari kufanya hivyo kwani ni ukiukwaji wa katiba aliyoapa kuilinda. Dr. Shein ameyasema hayo kutokana na hoja iliyoibuka kwenye moja ya vikao vya Baraza la Wawakilishi huko Zanzibar mwishoni mwa mwaka jana. Rais Shein ameyasema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari katika uwanja wa ndege wa Zanzibar punde tu baada ya kurejea kutoka kwenye ziara ya kikazi wiki moja katika nchi za Falme za Kiarabu.
Mimi naheshimu katiba ya Zanzibar, naheshimu sheria za Zanzibar. Muda wangu ukifika nitaondoka haraka sana. Hakuna atakaye nilazimisha mimi nikae, wala atakayenivutia mimi nikubali. Sheria, katiba mimi naijua. Nipo hapa kwa mujibu wa katiba. Hilo walizungumza wawakilishi barazani, wana haki ya kuzungumza kwa mujibu wa taratibu zao na sheria zao. Wamelizungumza, hawazuii kuzungumza, na yote mwingine anaweza kuzungumza. Mimi nilisikia wakati wanazungumza, mmoja akawakilisha kwamba kuna uzoefu baadhi ya nchi duniani.
Na miaka 5, wengine na miaka 7. Kwani sisi tusifanye 7? Haikusudiwi kwamba mimi nisitoke ndio ile 7, labda baadaye. Lakini sidhani kama hilo lipo. Mimi sijalisema, sitolisema, hakuna atakayelazimisha niliseme. Wala hakuna atakayelazimisha nilifanye hata siku moja. Siku yangu ikifika, naomba masheni twenzetu.
Dkt. Ali Mohamed Shein huyo rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amesema vijana takriban 60 wamekamatwa msituni nchini Msumbiji na wengi wao wakiwa ni Watanzania ambao wanasemekana walikimbilia huko baada ya kuwepo kwa msako mkali dhidi ya wahalifu katika eneo la Kibiti mkoani Pwani. IGP Sirro ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam mbele ya waandishi wa habari katika mkutano wake na viongozi wa dini sambamba na viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam. Mwandishi wetu Tema Luge Kasuga anasimulia zaidi.
Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania IGP Simon Sirro akizungumza na viongozi mbalimbali wa dini wa mkoa wa Dar es Salaam sambamba na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam, na ameendelea kusisitiza kwamba jeshi la polisi liko imara, hivyo Tanzania iko salama.
Lakini bado tuna changamoto kwa sababu wengine kama mlivyosikia nilipokuwa nazungumza vyombo vya habari, baadhi ya ndugu zetu wengine wamekimbilia maeneo ya Msumbiji. Na hapa ninapozungumza leo tulikuwa tunaongea na IGP wa Msumbiji, wamekamata takriban vijana 60 wakiwa msituni. Lakini wengi wao utaona ni Watanzania.
Lakini pia viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam walizungumzia kuhusiana na jeshi la polisi kuendelea kufanya kazi ya kulinda nchi sambamba na kukamatwa kwa aliyekuwa anajiita Nabii Tito, huku kufungwa kwa klabu za usiku za muziki za Wahindi maarufu kama Mujra nalo hawakuacha kulizungumzia.
Kwa mfano ya Nabii Tito imeleta mtikisiko kwelikweli na imegusa kwelikweli, na hata tumedokezana na mwenyekiti namna ya kuyaona mambo haya na namna ya kuyatunza.
Kwa kukomesha biashara haramu ya binadamu. Mujra. Mujra ni biashara haramu ya binadamu. Tumemsikia Mheshimiwa Waziri wako hivi juzi tu akitoa tamko la kuwashughulikia na kukomesha biashara hii ambayo inadhalilisha utu na heshima ya mwanamke hasa wa jamii ya Kiasia kama tulivyoweza kuona.
Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania IGP Simon Sirro ameendelea kusisitiza kwamba viongozi wa dini nao wana mamlaka ya kuendelea kuzungumza na waumini wao katika nyumba za ibada ili kusisitiza swala la amani nchini. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamad Yusuf Masauni amewataka watendaji wa polisi na idara ya uhamiaji mkoa wa Kusini Unguja kufanya kazi kwa weledi ili kupunguza malalamiko ya wananchi. Naibu Waziri Masauni ametoa agizo hilo wakati wa ziara ya kutembelea maeneo ya vituo vya polisi mkoani humo. Mtumwa Saidi anaeleza zaidi.
Akiwa katika ziara ya siku moja katika mkoa wa Kusini Unguja, Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Masauni anakutana na baadhi ya wananchi wa maeneo ya mkoa huo ambao wanaelezea kero zilizopo katika maeneo yao.
Kwa sababu wale wahalifu watu wa vichochoro au polisi wenyewe tukipiga simu hawapokei. Huyo mkuu wa kituo si yupo hapa? Juzi tumempigia zaidi ya mara 10 hakupokea. Kweli askari mzima usiku upigiwe simu 10 usiamke? Tuambizane ni ukweli, hii kazi imetushinda.
Kila siku tunalia kwa ngoma na tunauza, kwani hasa mzimaji wa zino ngoma paje nani? Maana tukenda kwa sheha kana tuambia kwa mkuu wa wilaya.
Mnachokitaka nini? Hamtaki ngoma katika maeneo yenu, na kwa hiyo serikali naagiza RPC zuia ngoma. Atakayekupa hicho kibali cha BASATA mpelekee mkuu wa mkoa. Alafu atoke mtu sasa aje kulalamika kwamba kapewa kibali alafu anazuia ngoma.
Ni ziara ya Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Yusuf Masauni kuangalia mipaka ya Jeshi la Polisi katika mkoa wa Kusini Unguja ili kubaini mipaka hiyo ni maeneo mangapi wananchi wamevamia kwa makazi ya kudumu.
Nimewasiliana na katibu mkuu asubuhi leo hii kwa msisitizo zaidi, hakushiriki wala hana taarifa ya uuzwaji wa eneo ambayo ni mali ya Jeshi la Polisi Tunguu. Kwa hiyo kama kuna mtu yote kanunua pale, ambaye kanunua hewa, kwa sababu mwenye mali hajauza.
Pamoja na mambo mengine, naibu huyo alitembelea kituo cha polisi na idara ya uhamiaji Tunguu, nyumba za polisi wa kutuliza ghasia na kituo cha polisi Dunga ili kujionea hali halisi ya maeneo hayo. Mtumwa Saidi, Azam News, Zanzibar.
Baadhi ya wakulima wa kijiji cha Kitama wilayani Tandahimba mkoa wa Mtwara wamesusia kuendelea na mnada wa 12 wakipinga korosho zao za daraja la pili kuuzwa kwa bei ya shilingi 2300, wakishinikiza kuuzwa kwa bei ya jumla ya shilingi 3000, hali ambayo imezua mvutano baina yao na viongozi wa chama kikuu cha ushirika cha TANECU. Mohamed Mwaya anaeleza zaidi.
Ilikuwa ni kama mchezo wa kuigiza ambapo baadhi ya wakulima waliridhia kuuza korosho hizo za daraja la pili kwa bei ya shilingi 2300, huku wengi wao wakipinga kuuza kwa bei hiyo na hivyo kukitaka chama kikuu hicho kuendelea kutunza kwenye maghala makuu korosho hizo mpaka msimu wa ununuzi ujao.
Zisiuzwe, zibaki pale pale magodauni hayo ya kwetu sisi, zikae mpaka baadaye au lini hapo. Kama tukishindwa tutachukua tu tukaja kugawana, lakini cha kuuza shilingi 2000, 2100, sio 2000 ngapi, kitu hiki kisifanyeje, kisiwepo. Kama magani turudishiwe tugawane.
Lakini busara itumike zaidi kuliko jaziba. Sasa kama tutakuwa tuna jaziba ndera jaziba, korosho hizi zitaendelea kubaki, zinabaki. Je, zikifika msimu ujao zitauzwa? Wanunuzi watanunua? Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba wakulima wenzangu tutumie busara zaidi kuliko jaziba.
Shabu Njauka ni makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika TANECU, anasema sio busara kuendelea kukaa na mzigo katika ghala kuu ili hali wanunuzi wamejitokeza, na hivyo kuwaomba wakulima kuuza korosho hizo, huku meneja mkuu wa chama hicho Mohamed Nasoro anasema ni wanunuzi wawili tu ambao wamejitokeza kununua, huku wanunuzi wengi wakianza kukimbilia Afrika Magharibi ambapo msimu kwa sasa umeanza.
Fikiri tumekuwa tuna njia mbili hizi. Sasa mimi kama meza, tabia yangu ni kuuliza. Naomba sasa tufanye maamuzi ya kushirikishana.
Yote bei ya juu kabisa ni 3,000 kamili kampuni ya Olam, na bei inayofuatia ni 2,800 tani 200 kampuni ya Franoz, na bei ya mwisho ni kampuni ya RCN ambayo ni 2,428. Naomba kuwasilisha.
Hii ni sehemu ya shehena ya korosho ghafi tani zaidi ya 3,000 ambayo sawasawa na kilo milioni 3 ambazo mpaka sasa hawajapatikana mteja. Kutoka Mtwara, Mohamed Mwaya, Azam News.
Na bado ungali nasi katika HABARI WIKIENDI. Kwa sasa tuende mapumziko mafupi. Na bado ungali nasi katika HABARI WIKIENDI. Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa. Kipenga cha uchaguzi mdogo wa jimbo la Kinondoni kimepulizwa hii leo jijini Dar es Salaam kwa vyama vyenye ushindani ambavyo ni Chama cha Mapinduzi CCM na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuzindua kampeni zake kwa wakati mmoja katika viwanja tofauti. Mwenzetu Jamal Hashim amefuatilia uzinduzi wa kampeni hizo za kuwanadi wagombea Maulid Mtulia wa CCM na Salum Mwalimu wa Chadema.
Jijini Dar es Salaam, jimbo la Kinondoni, kampeni za vyama vya siasa zimepamba moto, kila chama kikihakikisha kina mnadi mgombea wake ili mradi kuweza kupata kura tarehe 17 Februari mwaka 2018.
Tuna sababu nyingi za kufanya hivyo na tuna sababu nyingi za kuwaambia wenzetu. Leo hii ukifuata uhalisia, sababu za ushindi zote tunazo sisi. Zote sababu za msingi za ushindi tunazo sisi. Lakini wao watabaki na moja tu, kwamba kwa nini amehama. Jambo ni moja tu. Kama una safari na kuna magari na gari ulilopanda ukagundua ni bovu, hutafika safari, unadandia gari lililozima. Sasa kule gari lenyewe alikokuwa kule hata dereva hajulikani, wewe unakaa unasubiria mle nini?
Kingine jamani, niwaambie, mie nimekuja huku kwa kweli, kama alivyosema mheshimiwa mgeni rasmi hapa, mie nampenda Magufuli balaa. CCM oye! Na misifa ya Magufuli mheshimiwa Mwigulu Nchemba kaitaja. Uongo kweli? Lakini na pili, mimi nimekuja huku ili niwatumikie.
Kwa mimi jinsi nilivyoangalia, kusema kweli, kampeni za kistaarabu, na mimi nataka tu Watanzania wote tufanye kampeni za kistaarabu, na hapa tunachokitafuta ni mwakilishi wa jimbo la Kinondoni.
Vijana msilale, lale lale, vijana msilale, bado mapambano. Jambo la tatu na la mwisho, naomba mlinde kura. Kupiga kura jambo moja, la pili kulinda kura. Wenzetu wamekuwa wanatupatia kwenye kulinda kura, tukatae. Yuko mgombea mmoja amesema hapa, msemaji mmoja amesema tulale kwenye kura, tutashinda. Ndugu zangu, niwaambieni, nimezunguka nchi kidogo, heshima ya Chadema ni kubwa sana. Wenzetu heshima ya CCM iko chini kuliko wakati mwingine wote.
Hizi ni kampeni za jijini Dar es Salaam, lakini huko Kilimanjaro Siha napo timbwili timbwili limewaka moto, wagombea wakiendelea kunadi sera zao kwa ajili ya kuwashawishi wanachama kuwapigia kura.
Sawa, mambo ya kampeni hayo na maneno kama hivyo ndio yanavyotoka. Mwisho wa siku anachaguliwa mmoja, basi anaendesha gurudumu kwa niaba ya wananchi wa eneo husika. Shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu nchini SHIVYAWATA limewataka wabunge kuangalia upya sheria ya watu wenye ulemavu na kurekebisha mapungufu yaliyopo ili kutambua mahitaji na changamoto zake za watu wenye ulemavu katika nyanja zote ikiwemo elimu jumuishi na miundombinu rafiki kwa watu wenye ulemavu. Wamesema hayo mbele ya kamati ya kudumu ya Bunge ya huduma za maendeleo ya jamii, katiba na sheria na kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti. Allen Silveri anaarifu zaidi kutoka Dodoma.
Mjini Dodoma na viongozi wa shirikisho la watu wenye ulemavu katika semina ya kuwajengea uelewa wa bunge juu ya sheria ya watu wenye ulemavu, ambapo wamesema kiu yao ni kuona sheria hiyo inakidhi matakwa na kufanya kazi yake kama ilivyokusudiwa.
Kwa hiyo tunataka sheria iweze kutekelezwa kwa ngazi zote, kuanzia serikali za mitaa, wilaya na hadi taifa. Kwa mfano sasa hivi tunaelekea kwenye bajeti. Kwa hiyo tunataka tuone namna gani bajeti inakuwa inawajumuisha watu wenye ulemavu, mahitaji yao yaweze kujibiwa.
Yaani asitokee tu mtu kutoka kwenye chama cha siasa chochote akaambiwa wewe nenda. Mwisho wa siku habebi masilahi ya kweli ya watu wenye ulemavu. Mara nyingine anabeba masilahi ya chama chake kupitia viti maalum. Kwa hiyo tunaomba wabunge tunapoleta semina kama hizi zitushike kwa pamoja kama taifa, kama Watanzania kwa pamoja, tuone namna ambavyo tunafanya kwa ajili ya kizazi hiki na kijacho.
Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti Hawa Ghasia akawaondoa hofu watu wenye ulemavu.
Tutakuwa mabalozi kwenye vijiji vyetu, kwenye halmashauri zetu na bungeni haswa, ambapo sisi kama wawakilishi tumekuja kusemea kila mtu.
Kilio kikubwa kwa watu wanaoishi na ulemavu ni kuona wanapata elimu bora, afya bora, fursa za kiuchumi, fursa za kufanya maamuzi na miundombinu rafiki. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Na ni wakati sasa wa kupata utabiri wa hali ya hewa.
Habari ya usiku, karibu katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Jina langu ni Halima Shebuge, na kwa usiku wa leo katika maeneo ya nyanda za juu kusini katika mikoa ya Iringa, Mbeya pamoja na Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo. Hali hiyo pia inatarajiwa katika mikoa ya Morogoro pamoja na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Rukwa. Katikati mwa nchi katika mikoa ya Singida pamoja na Dodoma kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache, wakati maeneo yanayozunguka ziwa Victoria kukitarajiwa kuwa ni pakavu huku kukiwa na hali ya mawingu na ngurumo za radi, na hali hiyo pia inatarajiwa katika mikoa ya Tabora pamoja na Kigoma. Upepo wa bahari ya Hindi kwa usiku wa leo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani yote ukitokea kaskazini mashariki, hivyo basi kufanya hali ya bahari kuwa shwari kabisa huku kukiwa na mawimbi madogo madogo. Na hapo kesho katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini, mikoa ya Tanga, Dar es Salaam pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu huku kukiwa na mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua, Wakati maeneo ya nyanda za juu kaskazini kukitarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua, lakini kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kuongezeka katika mkoa wa Kilimanjaro, ambapo kwa kesho kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 35 na kufanya mkoa wa Kilimanjaro kuwa na hali ya joto zaidi kuliko maeneo mengine. Katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika mikoa ya Kagera pamoja na Mwanza. Mvua hizi zinatarajiwa kuambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua, lakini katika mkoa wa Mara pamoja na Shinyanga kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu na ngurumo za radi. Magharibi mwa nchi katika mikoa ya Tabora pamoja na Kigoma na Rukwa kwa siku ya kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua, na mvua hizi zinatarajiwa kuambatana na ngurumo za radi. Katikati mwa nchi katika mikoa ya Singida pamoja na Dodoma kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua, wakati mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kusini katika mikoa ya Iringa, Mbeya na Ruvuma hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua, na mvua hizi zinatarajiwa kuambatana na ngurumo za radi. Pwani ya kusini, mikoa ya Lindi na Mtwara kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Na kufikia hapo ndo mwisho wa utabiri wa hali ya hewa kwa wakati huu. Mimi ni Halima Shebuge.
Tamati ya habari weekend kwa usiku wa leo. Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa, mshike mshike viwanjani na kujia hivi punde. Asante kwa kutuangalia.